Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Upatikanaji wa mashine ya mionzi kwa wananchi wa wilaya ya Kusini Unguja ni miongoni mwa kurahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi hao, hali inayopelekea kukua kwa miundombinu ya utabibu katika hospitali ya wilaya ya Makunduchi. Kwa kulijua hilo, Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto imekabidhi mashine ya mionzi ultrasound katika hospitali ya wilaya ya Makunduchi kwa lengo la kuboresha huduma kwa wananchi ili kuepushia usumbufu uliokuwa ukijitokeza awali. Akikabidhi mashine hiyo, mkurugenzi tiba Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto Amur Suleiman Mohamed amesema mashine hiyo imetolewa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ikiwa ni katika utekelezaji wa ahadi yake kufuatia ziara aliyoifanya tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka huu katika hospitali hiyo. Dr. Amur amesema licha ya kuwepo kwa mashine katika hospitali hiyo, ujio wa mashine mpya unaongeza uwezo wa kutoa huduma tofauti za uchunguzi ukilinganisha na mashine nyingine zilizopo hospitalini hapo.
Hii ina uwezo wa kupima vitu vingi. Technical unaweza ukaangalia ukapima matatizo ya moyo, unaweza ukapima matatizo ya tumbo, unaweza ukapima matatizo ya kina mama ya kwenye viungo vya uzazi, lakini pia unaweza ukagundua matatizo ya mapafu kwa wale wagonjwa wa ajali. Kwa wagonjwa wa ajali, mashine kama hii pia inaweza kutumika kuweza kujua kama kuna hitilafu, kuna athari ambayo inatokea kwenye tumbo na mapafu, ili kuweza kupatia tiba za haraka sana. Na tukitumia vizuri, maana yake tutafikia kwenye lengo la Mheshimiwa Rais wa Zanzibar la kuhakikisha kwamba hospitali za wilaya kweli zinakuwa hospitali za wilaya. Hospitali ya wilaya inatakana iwe na uwezo mkubwa wa kugundua matatizo ya wananchi ambao wanafika kupata tiba katika hospitali ya wilaya. Kwa hiyo hii ndio miongoni mwa malengo ya serikali ya awamu ya 8 na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na hii ni mwanzo tu wa kutimiza yale malengo yake ambayo amejiwekea katika kuimarisha sekta au Wizara ya Afya kwa ujumla ya Zanzibar. Mingi yatafuata. Tumeambiwa kwamba yanayokuja ni neema. Sasa neema hizi ndio tumeanza kuziona na tutarajie mazuri zaidi kuboresha kabisa utendaji wa hospitali ya wilaya.
Katika makabidhiano hayo, viongozi wa ngazi tofauti walijumuika katika mapokezi ya mashine hiyo, ambapo kaimu katibu tawala wilaya ya Kusini Hamisi Rubeya Bukheti amepata fursa ya kutoa shukurani kwa niaba ya wananchi wa wilaya hiyo kwa kusema mashine hiyo itaweza kutoa huduma kwa wananchi zaidi ya 50,000 na kuongeza kasi ya utoaji huduma kwa wahitaji.
Naomba kutamka kwamba nimepokea kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa wilaya na wananchi wa wilaya ya Kusini Unguja ultrasound ambayo yenye sifa na vigezo ambavyo tumeelezewa. Hii ni sehemu ya ultrasound chache tulizokuwa nazo katika wilaya, ambazo chache hizo zina juhudi kubwa sana, zinatumika na wataalamu wetu kuweza kuwahudumia idadi hiyo niliyozungumza ya wakazi na wale wanaokuja kwa ajili ya matembezi. Kwa takwimu za haraka haraka, tuna wastani wa wagonjwa 30 kwa siku huwa wanahitajia huduma hizi za ultrasound na kupindukia.
Rubeya aliendelea kuitetea wilaya ya Kusini kwa kuomba kupatiwa watabibu kwa kile kinachodaiwa idadi ya vituo vya afya ni vingi ukilinganisha na matabibu waliopo katika wilaya hiyo.
Tunaomba tena kuzipeleka salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais, ambazo ni changamoto ya watendaji. Tushakuwa nazo tayari sasa hivi ultrasound 3 katika hospitali hii, lakini bado tuna watendaji wachache. Juhudi za madaktari ni kubwa na tumeona juhudi zao, na hivyo tunampa ahadi pia hao hao madaktari wachache na watendaji wachache tuliokuwa nao wataendelea kuvitumia hivi kwa uangalifu hali ya juu na ufanisi. Lakini tuna haja ya kuomba tena kupatiwa watendaji, kwa sababu tuna takriban vituo vya afya vidogo vidogo havipungui 11 katika wilaya yetu. Na hivyo pia vinahitajia huduma za namna kama hii, ili vile vile kupunguza msongamano katika hospitali ya wilaya na watu wapate katika huduma hizi za ultrasound katika vituo vya afya vilivyopo katika maeneo yao na ndani ya sheria zao ambazo wanaishi.
Naye daktari dhamana hospitali ya Makunduchi Dr. Mohamed Mnyimbi hakuwa mchoyo wa shukurani kwa kile walichokabidhiwa, na kwa niaba ya madaktari wenzake wameahidi kufanya kazi kwa weledi na kuweza kufikia lengo ambalo limekusudiwa na serikali.
Kwa niaba ya wafanyakazi, tunachotaka kusema ni kutoa shukrani zetu za dhati na za ndani ya mioyo yetu kabisa kwa kupata mashine hii, kwa sababu kiufupi tunapozungumzia hospitali moyo wake ni vipimo. Mkurugenzi wetu alishazungumza mengi. Kwa kupata mashine hii kwa upande wa mionzi inaweza kuwa tumefanikiwa kwa asilimia 75, na tunapaswa kumshukuru tena Mheshimiwa Rais kwa nguvu zetu zote, kwa sababu hichi ni kilio cha zaidi ya miaka 3. Amekuja kututembelea si zaidi ya miezi miwili iliyopita na akatuahidi maendeleo haya kutuletea. Kwa tunapaswa kumshukuru kwa dhati kwa kutupa mashine hii. Kwa upande mmoja, upande wa mionzi tayari ameshatuvusha katika mzigo mkubwa sana, na tunamuahidi kwa nguvu zote na kwa mioyo yetu yote tutafanya kazi na tutafikisha yale malengo yake anayohitaji ya kutoa huduma bora bora na ya kuridhisha kabisa kwa jamii yetu.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.